Oh, Kalamose Manamashambaliania. Oh, Lamanamashantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Asante kwa kuendelea kufanya kuwa uaminifu na kulishikilia hilo neno, maana najua kwamba Bwana wa mbinguni anaendelea kuwatenda mema na anaendelea kuwaficha. Tunaendelea kukua na tutafika viwango vile ambavyo Baba wa mbinguni amekusudia tufike. Mtu huwa hazaliwi tu na akishajua kila kitu. Kuna wakati niliambia wana wa Mungu, ukiona unaweza saa mtoto leo anamea meno, anaongea, utakimbia. Bwana asifiwe. Hata mama mzazi utakimbia, maana Mungu amekubariki na mtoto, umepata mtoto leo anaanza kukuongelesha, umpee titi anyonye, utakimbia. Amemea meno yote kwa mdomo. Huyo si mtoto, huyo ni pepo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo anazaliwa mtoto wa ng'ombe na wa kondoo ndio huwa wanazaliwa kwa madakika chache. Unaona anaanza kusimama, anaanza kukimbia, anaanza kunyonya, macho yanaanza kuona. Huyo ni mnyama ambaye ana miguu minne. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu ambaye amezaliwa na miguu miwili hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Maana maandiko yanasema kwamba sisi si kama wanyama. Sisi ama mimi na wewe, sisi ni mfano wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ili ndio Mungu atuumbe, aliketi chini akatengeneza, akajiona yeye, na baada ya kujiona yeye na akasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi sijafananishwa na mnyama. Mnyama yuko mbali sana na mimi. Mimi ni sura ya Mungu. Na ndio maana anasema kwamba na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hivyo mimi ni mfano wa Mungu. Mimi ni sura ya Mungu. Na kwa hivyo hata sasa nikiwa nimeumbwa na Mungu, ndivyo ninapewa ufahamu wa kuweza kujua mema na mabaya, ufahamu wa kuweza kuumba vitu. Mnyama anaweza umba gari, mnyama anaweza jenga nyumba. Kuna mnyama mmoja tu ambaye anaweza kujijengea nyumba, ambaye ni ndege. Anatengeneza kioto chake mahali pa kuingia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyo tu ndiye aliye na ufahamu, lakini hao wanyama wengine wote wanajengewa nyumba, wanaelekezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Na ndivyo shetani anamkujia Adamu na kumwambia kwamba ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema, msile matunda haya, mtakapokula haya matunda mtakuwa kama yeye. Bwana apewe sifa. Sikia vile shetani anasema kwamba mtakuwa kama yeye, na ni kweli. Wewe huoni mwanadamu leo hivi hekima na masomo ya dunia hii ni mazuri, lakini angalia shetani ameanza kutumia mawazo hayo na hiyo akili. Ndivyo unaona leo Kwambia kwamba chukua mbegu ya mama na mbegu ya mume, inawekwa kwenye chupa, inahifadhiwa mahali fulani. Sasa angalia, mtoto anaanza kujiumba. Bwana apewe sifa. Hiyo ni akili ya nani? Ya mwanadamu. Na hiyo akili ya mwanadamu imetoka kwa nani? Kwa shetani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya kwamba mwanaume anaweza pasuliwa, anaweza kumsaidia mwenzake ambaye ni mama, amsaidie mimba kubeba. Hiyo ni akili ya nani? Ya mwanadamu. Haijatoka kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yametoka kwa mapenzi ya nani? Ya shetani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndivyo shetani anamwambia Adam, utakapokula matunda haya utakuwa kama Mungu. Ndio unaona kwamba kuna akili nyingine ambayo haitokani kwa Mungu, inatokana kwa shetani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hey, yale mawazo ambayo mwanadamu mwingine anageuka, anapindua mawazo ya Mungu. Leo anaweka kuweka tamaa kwa mwanaume mwenzake. Hii haitokani kwa Mungu. Sema hiyo ni shetani. Sema hiyo ni shetani. Tupigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mazuri. Hiyo haitokani na Mungu. Hiyo inatokana na shetani ambaye anamwambia Adamu, utakapokula matunda haya utapata ufahamu, utakuwa kama Mungu. Kwa hivyo Mungu ameumba mtu mume, Mungu ameumba mtu mke. Maana kama Mungu angeumba mtu mume, angemuumbia Adamu mtu mwingine mume. Lakini akili ya Mungu akaumba mtu mume na akamuumba mtu mke ambaye msaidizi. Lakini hii akili nyingine ambaye ya kuchukua mwanamke na mwanamke mwenzake, hii haitokani na Mungu, ni ya kishetani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii haitoki na Mungu, haitokani na Mungu. Hiyo elimu haitokani na Mungu, ya kwamba anaweza chukua mwanaume mwingine sasa anamfanya kuwa mke, na mke mwingine anachukua mke mwingine anamfanya kuwa mume. Hiyo si ya Mungu, hiyo ni mipango ya Lucifer ambaye ni ya shetani. Lakini mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, akamuumba mtu mume na pia akamuumba mtu mke. Bwana apewe sifa. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anawaambia kwamba Adamu na Hawa, mzaane, muongezeke, mkaijaze dunia. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi ya shetani ni mwanaume kwa mwanaume aoane, mwanamke kwa mwanamke waoane. Sasa mtazaa nini? Bwana apewe sifa. Ni nini mtazaa? Haleluya. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Na ndivyo anamwambia kwamba Adam, ya kwamba usiku mtakapokula matunda haya mtakuwa kama yeye. Sasa yeye, angalia huyu ambaye ametoka katika mpango wa Mungu. Angalia, anasema kwamba sasa mbegu na mbegu itolewe, kwa hivyo ihifadhiwe kwenye chupa. Sasa angalia, hiyo ni akili ya wanasayansi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanaume anaweza enda kubadilishwa mama akiwa ujauzito. Kwa hivyo leo hivi nilikuwa nikiangalia, kuna kama kazi nyingine nilikuwa nasoma naangalia mbegu hii, angalia ya mwanaume inachukuliwa inawekwa kwa chupa inahifadhiwa, ya mke inachukuliwa inahifadhiwa. Sasa unasikia inaenda kuuzwa, imekuwa ya soko, kama vile huwa tunapandisha ng'ombe. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wako na fedha, ambao wamekataa mpango wa Mungu, hawataki kuolewa. Haleluya. Kwa hivyo anaenda pale anasema, hii nataka mzungu, mbegu ya mwanamume ambaye ni wa kizungu ama ni wa Kihindi, hiyo ndio mimi nataka, imewekwa hapo na imewekwa mpaka na picha, wewe uchukue. Sasa mama akijua kwamba siku zake zimefika, kwa hivyo anachukua. Hiyo haitokani na mapenzi ya Mungu, hiyo inatokana na mapenzi ya shetani. Ndio unaona leo magonjwa Mungu.
Amekasirika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo unaona kwamba madawa yametokea, yametokelezea, linaweza geuza mwili huu niwe mshelisheli. Mnajua washelisheli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingine imetokea. Kwa hivyo inaweza jidunga. Unaona kuna watu wengine wanajidunga, wadada wengine unaona wanafura upande huu. Bwana asifiwe. Sehemu hizi zinakuwa kubwa. Bwana apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maana anajua kwamba kwa wale ambao wana akili kidogo, akijidunga hiyo dawa inafurisha huku, inafurisha huku kwingine, ndiye apendeze. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo anaweza dunga dawa, anaweza kujiblichi ni sawa, kutengeneza sura ni sawa, lakini ni ya muda mfupi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaweza meza chemical kwa sababu ya kupendeza watu, lakini ni ya muda mfupi. Apigieni Yesu makofi mazuri. Tutatembea na Jehova, tutaishi kwa mapenzi ya Bwana. Haleluya. Ndivyo unaona leo magonjwa. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya uzima, gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Haleluya. Angalia vile vijana wetu leo wamejiharibu miili zao. Angalia vile shetani na nini makemiko zinapoingia katika mwili leo, angalia anaanza kuoza kama bado mchanga, bado anatembea, na ili yaondoke anaachiliwa kwa mapigo ya ajabu. Wapendwa, Yesu ametuondoa katika makundi hayo. Nataka kufanana na Kristo. Mwili wangu ni hekalu la Bwana. Leo nataka meze vidonge vyapendeze mtu, ndiye aweze kufanya kazi ambaye kishetani aridhishe mtu. Naomba mtembee katika mapenzi ya Mungu, tutamheshimisha Mungu. Nguvu ambaye Mungu amekupea, mwili ambao Mungu amekupea, itunze, ni baraka, itumie kwa kumheshimisha Mungu, itumie kwa kumpenda Bwana. Na ndivyo maandiko yanasema kwamba moyo wa Mungu ukimpenda Bwana anaachilia moyo ambao ni wake, anaachilia neema na kibali katika miili zetu. Miili yetu ni hekalu la Bwana, ili Roho wa Bwana akae pamoja nasi. Tunapoharibu hii miili, tunaondolewa mapema, tunaondolewa kwa magonjwa, tunaondolewa kwa visirani, tunaondolewa nuksi na tufuata, maana miili hii tumepewa kuwa faida ya Mungu, na kwa hivyo Mungu anataka kae ndani mwetu, atembee pamoja na sisi. Lazima niheshimishe mwili wangu, sitaweza kuweka vitu zingine, sitaweza kufanya tabia za wanyama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio unaona leo hivi masomo yameongezeka, ni mazuri ndio, lakini shetani ameitumia kwa njia mbaya. Bwana apewe sifa. Hebu tuangalie hili neno tumalize. Nasikia neema inaanza kushuka. Biblia inasema kwamba Ezekieli 18 mstari wake ni wa 4. Ezekiel chapter 18 number 4. Biblia inasema kwamba tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho itendaye dhambi itakufa. Bwana asifiwe. Roho zote ni mali ya Mungu, na roho zote roho zote, hebu nirudie, sikiza hiyo neno vizuri. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, hivyo ndivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho itendaye dhambi hakika itakufa. Roho inayotenda dhambi itakufa, itaondolewa.
Mwili huu ambao ni mwili wako na mwili wangu, ambaye Roho wa Bwana akae ndani mwetu. Roho wa Bwana akikaa ndani mwangu, ninaingiwa na huzuni. Ninapowaona watu wanatenda dhambi, naingiwa na huzuni, nasikia kuwahurumia, nasikia kuwaombea, nasikia kuwafikia na neno, kuambia tabia hii mnayetembea, mnayoifanya haimpendezi Mungu. Na ikiwa wakusikia, wanageuka, wanabadilishwa, wanafanana na Kristo. Tumegeuzwa, tumeondolewa katika yale maisha mengine, mumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka wewe uweze kutumika ili Roho wa Bwana, maandiko yanasema kwamba roho ya Baba ni mali ya Mungu, hivyo hivyo roho ya Mwana ni mali ya Mungu. Roho itendaye dhambi hakika itakufa, inakufa. Bwana apewe sifa. Roho inayetenda dhambi, na ndiposa nimesema kwamba angalia, hata mnyama peke yake hawezi fanya mambo yale ambaye mwanadamu wa sasa anayafanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo anataka apendeze mwanadamu mwingine. Hakika mpendwa, mwanadamu hautaweza kumpendeza usipokuwa na Mungu. Leo utampendeza, kesho utampendeza, kesho hiyo mwili utachoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili utachoka, lakini nikimpendeza Bwana, nikimpendeza Jehova, maandiko yanasema kwamba roho zote ni mali yangu. Roho ya mwana ni mali yangu, roho ya baba ni mali yangu. Roho itakayetenda dhambi, bana, roho ikitenda dhambi, mwili wote umenajisika, hamna uzima. Bwana apewe sifa. Hamna uzima. Lakini moyo wangu unapokuwa na amani, moyo wangu unapokuwa na furaha wa kumpenda Bwana, maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Madhaifu ambao tulio nao kama wanadamu, Roho wa Bwana akiwa ndani mwetu. Kwa hivyo neno la Bwana linapopita linapata kupona, linapata kufunguliwa, linataka kusimamishwa, maana Roho wa Bwana yu ndani mwangu, na Roho wa Bwana atakuwa ndani ya mwili ambao umekimbia dhambi, mwili ambao uko tayari kutumika, mwili ambao utabeba Mungu. Na ikiwa mwili ambao utabeba Mungu, mwili ambao utabeba anasa, mwili ambao utajidunga madawa kwa sababu nisitunye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitembea msemo wa kutoka kule maeneo ya Nigeria, miguu zinatembea zikiitwa zindumbu. Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Unasikia anatembea nguu nguu, kile unaona amefulisha. Nilipita mahali pengine, jamaa mmoja amesimama anasema nina furaha kuja, ninajaza jaza jaza kabisa jaza, natembea kwa sababu anajaza, anafura. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yeye anafura, anafura. Bila Kristo ni bure. Bwana wetu apewe sifa. Bila Jehova ni bure, unalengwa na dudu, unaondolewa.
Amen. Oh yes.
Bwana wetu apewe sifa. Hautawakenyanga watu wa watu, hautawagonga watu wa Mungu, kwa sababu nina mwili ambao nimefurisha. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Miili yetu ni hekalu la Bwana, ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani mwetu. Mwili ambao Bwana amenipea nitautumia kwa kumheshimisha yeye, nitautumia kwa kufanya kazi yake na kwa kufanya kazi ya mikono yangu. Nitaheshimisha mwili wangu, sitakubali kuutia mwili wangu vitu vyovyote vilivyo najisi. Bwana apewe sifa, ambavyo vinaweza kuniondoa katika mapenzi ya Bwana. Ni wasichana wangapi leo hii? Niliona mwingine, mama mmoja, Bwana apewe sifa, sababu tu ameona mwingine ametoboa masikio, mwingine ametoboa pua, akaweka kile kachuma hapo.
Amen.
Wapendwa, tusiige miiko.
Tuliondolewa Misri. Yule mama dada, nilienda pale referral, mapua iko huko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mapua iko huko. Nikauliza yule ndugu aliyenipeleka niende niombee dada yake nini, akasema alikuwa pale kwa urembo. Sasa alipoona rafiki yake ametoboa hapa kwa mapua na ameweka chuma ya gold, Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na yeye pia, yeah. Bwana asifiwe. Alilima miwa, babake alimpea shamba, akalima miwa, akatafuta pesa kwa bidii kwa kibarua. Kwa hivyo akalima miwa yake, imekuwa baada ya kukua akakata, akapeleka pale Kabarasi. Bwana asifiwe. Akalipa pesa elfu mia ngapi? 200. Yule rafiki yake akamwambia kwamba kwa sababu kuna jamaa yangu kutoka kule India amenipenda, aliniangalia na akasema mimi napendeza. Kwa hivyo akamchukua wakaenda kule Nairobi. Kwa hivyo akamtafutia, akamwambia mimi sikupendi. Akasema kwa nini huyu hanipendi? Ati wewe hujakuwa smart kama ule mwingine. Leo akamuuliza kwa nini hujakuwa smart? Si unaona mimi chuma yenye nimeweka ya gold. Kajua kwetu kuna kitu. Kwa hivyo akaingiwa na msusumuko, akajua ho, kwa hivyo gold hii chuma imewekwa kwa mapua ndiyo inaweza kunivutia nami nipate mzungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Oh, pigeni Yesu makofi mazuri. Wewe penda Mungu, mwili wako utunze. Usifanye kitu kwa sababu mtu anipendeze. Fanya kitu mpendeze Jehova. Bwana apewe sifa. Usijitie unajisi. Dada yule akaondoka, akawa amelipwa pesa zake, akaenda hospitali. Kwa hii vijana wenyewe wanadunganga mapua, wanashoot, wanasema wanafanya nini? Wanashoot. Akashoot. Damu ndio hiyo, damu ndio hiyo. Kimwili kikaanza kufura, ndio hiyo, ndio hiyo. Kimbisha hospitalini, ndio hiyo. Amejaribu kurudisha chini, sasa ameendelea kupona, lakini amepewa. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amepewa chuma yenye alikuwa anataka, ndio hiyo. Bwana asifiwe. Amepona, lakini imeharibu, ndio hiyo hapo. Daktari amemwambia kwamba hakuna kupasua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile sura alikuwa anataka amepewa by force. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa akitembea sasa hana raha. Mwingine nikaangalia tazama, ametoboa masikio imeshutiwa. Amepewa ile ring. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Hey, amepewa ile ring ya huku. Ingine ndio hii upande huu. Sio unataka upewe ring ndio uvutie mtu. Sasa kuna mmoja anataka kumuona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akimwangalia sema, Bwana apewe sifa. Sasa inabidi anavaa, inabidi sasa avae buibui ya Kiislamu by force by fire. Sasa huwa anajifunganga hivi. Haleluya. Anajifunganga namna hii. Ha? Inaitwa nini? Ha? Mtandio. Oh, Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa amepewa mtandio. Amepewa mtandio huku. Wewe, naongea na wewe unayenitazama. Kamwili kako Mungu amekupatia kasura. Mbona nitoboe wengine? Anataka atoboe hapa ulimi. Mwingine naye akaenda akatoboa kwa sababu anaona ule mwingine ametobolewa ulimi, ilishutiwa ikawekwa kichuma. Ulimi ilijaa kwa mdomo. Baadaye amekuwa kibogoyo, hana uwezo wa kuongea. Alitibiwa, kile kichuma kiliondolewa, lakini anakuwa wa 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 wa. Kile Kiingereza baba na mama alikusomesha kilikuwa bure.
Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ile elimu baba alikupeleka, mama alikuzaa, amekutunza, hajakupatia kwa alama. Ukiita maji, maji, maji nini? Walikuwa wanataka weke chuma, wamekuwa ng'ombe. Bwana apewe sifa. Kila nataka weka chuma hapa kwa mapua. Huko Nigeria penye tumetoka, dume linafinywangwa hapa, inawekwa chuma ya kamba, ile dume mkorofi inafungwanga kamba hapo, ikianza ukitaka kuikamata na wekwa chuma hapo hapa. Sasa wewe, Bwana asifiwe. Bwana wa Misri walikuwa na hizo mavibuli, Bwana ilikuwa ndio raha yao, lakini sisi tumefundishwa, tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tumeitanishwa na Jehova. Haleluya! Miili yetu ni hekalu la Bwana. Sitaweza kuongeza takataka zingine katika mwili huu, ndio nimvutie mtu, ndiye anipende, ndiye akupende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana ni mali yangu. Bwana asifiwe. Miili zetu ni mali ya Mungu, nitaitunza, sitaongezea mastunyo zingine. Zinaitwa mastunyo ama zinaitwa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Huo mwili ambao Baba amekupatia utunze, ni dhahabu. Enda hapa Kenyatta, enda hapa Referral, enda hapa Aga Khan Hospital, ndio ujue hii mwili ulio nao ni dhahabu, itunze. Ndio naona wa China wamejua jinsi wa Kenya wanataka. Wewe mwanangu Shangshang akifanya vitu kama hiyo, lakini nataka waletee wa Kenya wale watu ambao hawana akili kidogo, wana akili kidogo. Unakuta mtu amesoma, ni msomi, lakini unakuta anafanya vitu zingine mpaka unajiuliza, huyu mtu nilikuwa nafikiria ameenda shule. Bwana wewe apewe sifa. Hey, bila Kristo ni bure. Bwana asifiwe. Mpaka unajiuliza huyu mtu vitu anayofanya, lakini angalia wana ambao ni watiifu, walio na kitu, ni wasomi, hata huwezi jua. Bwana asifiwe. Lakini yule mwenye ana akili kidogo ndio unaona afanya vitu zingine mpaka tunajiuliza. Mwingine unaona Mungu amekubariki, unaona anajaza mapete karibu 20 kwa mkono. Bwana apewe sifa. Amejaza mabangili hii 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 hii. Wewe unataka kutuonesha nini? Mwingine ameweka mpaka minyororo ingine. Wewe Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajaza maminyororo mpaka mabiringi biringi. Kisha unataka kutuambia Yesu ni Bwana. Wewe Bwana apewe sifa. Hii ni nini hii unatuonyesha hapa? Unabebeshwa mizigo na shetani mpaka mtu anashangaa huyu. Hata ukiongea mtu anakuangalia hivi unaona anakutoroka. Bwana apewe sifa. Tutatembea katika wema wa Kristo. Haleluya. Amen. Ha? Unajaza mapete zingine. Unakuja unaweka makucha zingine zinaitwa bandika. Praise God. Praise God again. Praise God. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maeneo hayo tuliondolewa. Bwana asifiwe. Magonjwa nyingine ya ajabu. Wale watu wa ufalme mwingine wa giza wana hayo. Na wewe ambao umefanyika kuwa mwana wa Mungu umeyarefusha tena ndio hii. Ninajua nikiongea maneno biashara wengine inaharibika. Lakini wacha nikwambie, biashara ya ulimwengu wacha ikuwe ya ulimwengu. Tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Na ikiwa tumefanyika wana wa Mungu, lazima tutembee kama wana wa Mungu. Naomba tusimame nifike hapo katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Thank you, Jesus. Oh, Hey, I serve a God who answers prayers. I serve